Yes, ni Daugili wa Daugili PlayStation and Electronics. Ni wataalamu wa kuchip PS3 na kuinstall game aina zote. Wanauza na kutengeneza padi aina zote. Spare za padi zinapatikana, logi, vipila, mikanda pamoja na betri za padi. Pia wauzaji wa electronic accessories, yani extension, bulb aina zote, USB, mouse, multiplug na betri za simu aina zote. Wanapatikana Mzaganza, stendi ya zamani ya Ulyankulu, mkabala na kanisa la Makokola. Wasiliana nao kwa simu nambari 0763 02 32 38. Daugili wa Daugili PlayStation, the home of creativity, creativity.
My mama and my papa washantosa mzee baba.
Wake kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, mpaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia.
Ndilo litakalokuwa, lakini sio naloliamua wewe.
Ulinisaidia kujenga hii nyumba.
Wewe
Wakati nilikuwa nahangaika na marehemu mume wangu, ulikuwepo wewe? Leo unakuja nipanda panda, unaninyonyomboa maneno, nakaa kimya na kuangalia. Leo unajiona wewe mjanja. Hebu toka nenda na shughuli zako unakoenda.
mcheki sura kabundi mtoto nyang'au mkubwa wewe,
Wewe mama mtu mzima sasa hivi ungekuwa na kwako, umekaa umetulia, umenyoosha miguu na wewe unapika na kupakua. Leo unakuja kung'ang'ania mali ya kaka, mali ya kaka inakusaidia nini wewe? Mama mtu mzima unakuja kung'ang'ania mali ya ulisi, tena ulisi wa kaka yako. Au wewe ndio ulioniulia mume wangu?
mchawi mkubwa wewe. Ule wanga wenu wa kule kijijini imelambaho wewe, umeisahau? Umeisahau bibi yako mwanga, mama yako mwanga, tena achana na mimi. Umeniulia kaka yangu, hii nyumba utaiona chungu, paka shume mkubwa wewe.
Kwenda kule. Tizama miguu ilivyokukomaa kama mizizi ya njugu. Na mbwa ukimjua wala hakupi shida bibi, na hapa utaondoka wewe. Umeshindwa kupata mji wako na kuja ng'ang'ania mji nilioujenga kwa jasho langu. Utaishia hivyo hivyo na utatamba barabarani kama mtu asiyekuwa na kwao. Mjinga mkubwa wewe.
Mama. Nini wewe? Mambo nashika. Furaha nilionayo haisemeki kweli. Mchumba. Mama, furahia uwepo wangu. Kila kitu kimeenda sawa kama tulivyokuwa tumepanga. Hati nishaiweka sehemu salama na nishaitoa kopi. Raha ya hatari.
Sawa kabisa mwanangu. Mwanamke anatakiwa awe hivyo. Na ukiwa jasiri kiasi hicho, utafanikisha kila kitu mwanangu.
Superwoman. Mimi naenda kuosha vyombo mama, maana mavyombo imekaa vile vile kweli.
Mwanamke anatakiwa afanye kazi zote. Kwani ukitoka kidogo ukienda ukirudi usaidiwe?
Basi Aisha.
Tatizo ni mali, tatizo ni mali.
Mama, sio unasema tu nzuri.
Sababu ya mali alizoacha baba.
Karibu sweetie.
Asante baby. Se.
Habari za muda wifi?
Nzuri za matembezi.
Matembezi safi kabisa.
Za saizi? Na habari vipi?
Marhaba, ujambo? Asante.
Za saizi mama.
Nzuri. Karibu.
Haya, asante sana.
Wifi, huyu anaitwa Nyundo, ni mume wangu, kipenzi changu. Nyundo, huyu ndiye wifi yangu, anaitwa Mama Farhia, na huyu ndio Farhia mwenyewe.
Naam. Lakini baby, hapa mie mnanichanganya kidogo.
Kwa nini?
Mnaonekana mnafanana. Tizameni vimacho vyenu hivyo.
Tunafanana?
Mtizama hivi vimacho vyenu vile vya gololi, yani mnafanana copyright.
Mimi siwezi kufanana na wewe.
Hey.
Huyu ni wifi yangu tu.
Kweli?
Kweli?
Mimi nilijua dada yako, maana ni kama mapacha. Asante, nashukuru kwa kumfahamu.
Sasa wifi, huyu anaitwa Nyundo. Yeye ndiye atakayekuwa mmiliki wa hii nyumba. Naomba kuanzia sasa hivi kutoa vitu vilivyomo mule ndani chumbani. Nahitaji kukaa na mume wangu, kipenzi changu ninayempenda.
Shangazi, mbona mimi sielewi?
Uelewi nini?
Inawezekanaje chumba cha marehemu baba uende ukalale na mwanaume wako?
Nimesema kaa kimya. Mbona mama yako yuko kimya? Lakini wewe unafuatilia fuatilia huwa mdomo wako kuanzia hivi sasa. Kimya. Ubaki unaangalia kama anavyoangalia mama yako. Kwenda zako huko.
Mbona anataka kunichefua mapema hivi? Eh? Mtoto anakuwa hana adabu hata kidogo, eh?
Kwanza
Hana hata nsoni, aibu hana. Sisi Wanyamwezi tunasema nsoni hana. Angekaa kimya akasubiria nini kinachofuata, eh? Afu isitoshe wewe hunibebi mimi, eh? Hayo mambo mengine wewe hayakuhusu, wewe ni mtoto.
eti unambeba na usinipande kichwani. Kuanzia sasa kimya.
Na isitoshe huwezi jua huko babako alipo anafanya nini.
Wifi, naomba uinuke kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Katoe vitu vile vilivyopo kule. Kile chumba ni cha kwangu. Tena sihitaji kuumizwa kichwa.
Mwanangu Fagia, mimi naona leo jioni itaondoka.
Abe mama.
Maana yake shangazi yako kanivunjia sana heshima. Nimeshindwa kujizuia mwanangu.
Lakini mama, unawezaje kushindwa kuvumilia kwa mtu ambaye tayari unamjua? Wakati baba alipokuwa yuko hai alikueleza kila kitu kuhusiana na ushangazi. Leo hoja ya kuumiza kichwa mpaka ufikie hatua kuniacha mimi peke yangu. Kama wewe tu mkubwa umeshindwa kuhimili vishindo vyake, mimi mdogo nitaweza kweli mama ukiniacha peke yangu? Hebu angalia mama mara mbili mara mbili.
Farihia, sikupenda kukuacha. Nilipenda tuishi mimi na wewe mpaka hapo Mungu atakapotutenganisha. Lakini nashindwa kujizuia. Shangazi yako sio mtu. Shangazi yako ni mnyama. Na hii nyumba anayoing'ang'ania yeye, hajui nilikoipata mimi na mume wangu. Nililala njaa, nililala chini, baridi lilikuwa langu, giza langu. Leo hii anakuja tu kwa imani na vitu vichache. Mwanangu, naomba ukae. Nadhani wewe ni damu yake, hatukufanyia lolote lile baya. Mimi ndo ni kero kwake. Naomba unielewe mwanangu.
Mama, nimekuzoea mama yangu. Sasa ukiniacha mimi nabaki na nani mama? Shangazi alipokuwa mkorofi mimi nitaweza kweli kumuhimili? Hapana mama, unanikosea. Mama.
Fagia, naomba usiumie sana mwanangu. Unajua kabisa nahamia kwenye nyumba ya marehemu bibi yako ambaye ni mama yangu mimi. Kwa hiyo ukijisikia mtoto wangu utakuja niona tu na shida.
Mama, nimekuelewa. Sina jinsi, lakini tambua umeniacha katika wakati mgumu. Umenipa kibarua cha kupambana na shetani mama. Siwezi.
Shangazi na yeye amekuwa chanzo cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kawa gaidi mpaka.
Pole sana dada kwa matatizo aliyokupata.
Asante mdogo wangu,
Kiukweli amenigusa. Pole sana.
nashukuru kwa hilo.
Lakini mbona shemeji alikuwa mtu mwema sana. Hata mimi hapa alikuwa anapita ananisaidia.
Tambua kwamba katika familia hawezi kuzaliwa wote wakawa wazuri, na haya ni maisha tu. Leo tupo, kesho hatupo. Na Waswahili wanasema mti ukianguka matawi hayawezi kuishi tena.
Vipi kuhusu binti yetu?
Kuhusu binti yetu, kwa hilo usihofu. Nadhani nimemwacha katika mikono salama, kwa sababu ile ni damu yake kabisa.
Lakini kwa ulivyonisimulia, mbona mimi moyo wangu na wasiwasi sana.
Hapana mdogo wangu, usiwe na wasiwasi, kwa sababu ile ni damu yake, hawezi kuifanyia kitu chochote kibaya. Inawezekana mimi ndo nilikuwa ni kikwazo, lakini kwa vile nimeondoka, nimemwacha yeye na familia yake, na isitoshe yule ndo mlisi wa pale, nadhani wataishi vizuri tu.
Lakini mimi nitakuwa napita pita pale, siwezi kuridhika.
Utakuwa unafanya vizuri. Hata mimi nilimwachia maagizo, kama ataona kuna tofauti kabisa. Nimemwambia asisite kuja kuniambia ili nijue jinsi ya kumsaidia. Na hata hivyo ufahamu, majumba hatujazaliwa nayo. Tumekuja duniani, tumeyakuta na tutayaacha. Na kizuri zaidi, mama yangu aliacha nyumba kama hii.
Basi mimi ni kweli,
Kwa hiyo hapa ni jambo la kujifariji sisi watoto, tufarijike, tuseme kwamba mama alikuwa ni mama mwelewa.
ndio, ni kweli
Leo hayupo kama hivi, sisi leo tumekutana hapa.
kweli.
Haina shida mdogo wangu, tutaishi vizuri na wala usihofu.
Asante. Sawa, karibu sana. Ngoje niendelee na mambo mengine huko nje.
Cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangaza kazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, mpaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia,